The year 2025, the number of double grace. 5 stands for grace. There are many people who have seen the grace of God regardless of the economical situation. Watu wameona grace ya Mungu, watu wameona favor. Grace is unmerited favor, something that is beyond comprehension. Watu wameona Mungu katika njia tofauti. Kuna watu wanakuja na kuambia, licha na mambo yale nimepitia, nimeona Mungu katika haya, licha ya haya, licha ya haya. We are still getting good news. Wakati wana wa Israeli walikuwa katika jangwa, walipotoka, it was a journey, but God was still able to give them miracles along the way. One of the greatest miracles was that the Bible says they walked for 40 years na nguo hazikukwisha. They fought their enemies were still on the way. Unaweza imagine ukipigana na maadui na unatembea kwa barabara na unamaliza. Yaani unaona kuna vitu ambazo si za kawaida.